Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Haya ndugu yangu, toka nkukopeshe hela mpaka dakika hii bado hujanirudishia tu.
Da, samahani ndugu yangu, nakurushia sasa hivi kabla hujakata simu. Niwie radhi.
Haya, nirushie bana. Ama mbona imekuwa ghafla tena, kulikoni?
Hayo ndo mambo ya sim banking hayo. Ulikuwa hujui nini? Namaliza mambo yote nikiwa hapa.
Kwa kweli baba, tuna kero sana. Yaani tunanyanyaswa kama yani tutafikiri yani kama wakimbizi. Tumefanya na usafi kila siku, tunaenda tunakata na majani, tumekata majani, tumeokota mavi pale juu. Lakini hakuna lolote, wanasema mikutano. Mkuu wa mkoa akaturuhusu kwamba tujenge. Lakini sasa tunazuiliwa haki yetu. Maana masoko mengine wamepewa. Sokoine nani kule Sido wameungurua mara moja, karibu mara mbili sasa wametendewa wenzetu wamejenga masoko. Na sisi tuko tayari kujenga. Ukiangalia kama soko kama lilivyo hivi, tuko watu wachache sana. Watu wengine wamekufa, wengine wamekimbia, lakini tunasema tukimbilie wapi? Na sisi ile ni haki yetu. Kama wale ilikuwa ni haki ya Sido, lakini waliongea na yule mwenye eneo akawaruhusu kufanya biashara pale. Sasa iweje sisi watuzuie wakati sisi ni eneo letu? Kama Rais kweli Magufuli anatusikiliza kwenye vyombo vya taarifa ya habari, atusaidie na sisi tunalia katika Mbeya, tunalia, tuna shida sana. Tunashindwa kusomesha watoto, tunashindwa kabisa. Tunaomba atusaidie.
Kwa jina naitwa Joyce Mwinuka, nakaa Airport. Kero yetu tunalihitaji soko letu, maana sehemu zingine wenzetu wa Mwanjelwa waliunguliwa, lakini wamerudia tena kujenga pale pale. Hata sisi uwezo wa kujenga tunao, ila sasa hatuna msaada wa viongozi wetu wa huko juu kutusaidia watu kama sisi wa Uhindini. Tunachoomba kwamba serikali yetu ya awamu ya tano, kama Magufuli anatusikia na viongozi wengine, watusaidie. Tuna shida, tulikopelekwa huku ni kubaya, hatuna msaada wowote, hatuna walinzi, hatuna miundombinu. Kwa kweli tunaumizwa sana, tunashindwa hata kuweka store zetu za mali, lakini tunashindwa, tunaweka vitu vichache kufuatana kwamba hata tukiweka asubuhi tunakuta havipo, vimeshaibiwa. Kero yetu tunaomba viongozi wa huko juu, kama mnatusikia, sisi wananchi wa Uhindini, wahanga wa Uhindini tunaumia, tunaomba watusaidie.
Kwa jina naitwa Aneti Thomas. Mimi nauza mboga, niko peke yangu, lakini napo zinashindwa kuisha, zinabaki zinadorora, tunamwaga. Wauzaji wa nyanya kila siku wanachambua masado ya kulisha nguruwe. Mungu atusaidie tu na sisi watupatie nafasi zetu.
Kubwa. Sijui hata Kiswahili, nalia vitu vyote wameiba soko hili walikotutupa huku mwe. Tusaidie jamani, tusaidie, tunalia machozi, tumeua watoto ndia yetu. Tunakuomba Mungu tusaidie wana. Mengi sina ya kuongea, tusaidie.
Mi kwa jina naitwa Aida Roja Mwansile, ni mfanya biashara wa soko la Sokoine. Hapa Sokoine sisi tuna kero kubwa, yaani tunashindwa hata tuzungumze tuanzie wapi. Yaani jinsi tulivyoletwa huku mtoni huku biashara zinasumbua, yaani hamna biashara. Unaweza ukawa na mtaji wako unasema uweke hapa, kwa sababu miundombinu yenyewe la soko letu halipo. Vitu utaweka asubuhi utakuta havipo, vimeibiwa, na biashara inatusumbua. Tumejaribu kulalamika kwa viongozi, malalamishi yetu kwa kweli hayana majibu. Majibu yenyewe tunayojibiwa kwa kweli hayana nini? Hayana mafanikio ya kusema labda hapa ndio tutahamia katika soko letu lililoungua. Tunaona ni kama yani hawatutendei haki. Haki inatakiwa tutendewe kwa sababu lile ni soko letu tuliunguliwa. Sasa tunaona ni kama hatujaliwi juu ya soko letu. Na sisi tumekiri kwamba hata kama wanasema kuna mwekezaji, sisi wenyewe tupo tayari kujenga, watupe ramani, sisi tutajenga na tuendelee na biashara zetu. Kama unavyoona tuliobakia hapa ni wachache, wengi wameondoka, wengine wako nyumbani, wengine wamekufa, wengine wanaumwa kulingana na uhaba wa maisha. Tuliobakia ni kidogo tu, lakini ndio wale ambao tunahangaika 200 200, basi bora kumekucha. Kwa hiyo hali halisi ni kero, tuna kero sana huku Sokoine, hakuna kitu chochote. Tunakuomba mkuu wa mkoa tusaidie wakina mama, tunakuomba sana.
Basi tunaomba hata Magufuli atusaidie kwa kilio tunacholia huku, maana tumeathirika na watoto wetu. Wengine walikuwa wanasoma wameacha, wamebaki wanazunguka tu kwenye madampu kuogoteza kwenye madampu watoto, maana vyakula wavikuta wapi? Utakuta mama zao tunakuja huku kuuza, tunarudi tupu, tunajumua tunyanya tuweke mezani, wanaiba. Tunajumua sijui tudaribishe tubadilishe tuweke hiki mezani, wameiba. Watoto tuko huku sokoni wanaenda kuogoteza kwenye madampu, mavyakula ndio wanaanza kula watoto. Tunaomba kweli rais wetu atusaidie soko la soko kuu.